Nikwambie, kuanzia leo wewe ndo adui yangu namba moja. Nakuchukia kuliko unavyofikiria.
Kwa makini utakufa. Wale wachawi sio watu wazuri hata kidogo. Lazima leo nikuwekee kinga.
Kinga? Ina maana Amina amenipa nguvu. Sasa hii kaenda wapi? Mjomba wangu jamani, kaenda wapi? Au wachawi ndo amemchukua? Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Mama, huyu mwanamke ni nani?
Yule ni mchumba wako.
Hello guys, kwa majina naitwa Director Keno ama KENO 4K. Eh bwana, mimi ndo producer series ya mtoto wangu. Na mimi ndo producer series ambayo inaitwa Sikupenda. Eh bwana, series ya mtoto wangu tunaenda kuifunga. Tunaenda kuifunga, tunachia kigongo kipya ambacho kinaitwa Utamuoa. Sijui nani ataolewa. Sijui. Sijui ni huyu, sijui ni huyu, sijui ni wewe. Na pia msisahau kucomment, kulike na kusubscribe kwenye channel yetu ya KENO 4K Media, burudani kwa wote. Goodbye. Na huyu ndo anaitwa,
Na huyu ndo tamuoa.
Bibi, pole sana. Unajua kuna wakati huwa nakuonea huruma. Najua unayoyapitia. Pole sana bibi yangu.
Asante mjukuu wangu, nashukuru kwa kunitibia mpaka hapa nilipo. Pia mjukuu wangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie, ila usinifikirie vibaya. Mjukuu wangu, mimi na bibi yako tulikuwa wachawi wakubwa hapa mtaani. Kwa hiyo nimekuita hapa ili nikwambie natubu, narudi kwa Allah. Mambo hayo nimeachana nayo kabisa, yani sitaki hata pia kuyasikia.
Bibi, ina maana kule nilikimbia nyoka, kumbe namfuata nyoka mkubwa zaidi. Kwa nini hujaniambia kipindi chote hicho? Kipindi chote unakaa na mimi, kumbe na mwenyewe ni mchawi mkubwa kiasi hicho. Sidhani kama hii dhambi hata Mwenyezi Mungu anaweza akawasamehe. Yaani nakuchukia, nakuchukia kutoka moyoni.
Na mimi nilifanya hivyo kwa kuwa bibi yako alinichukulia msukule wangu na mimi nikaamua kukuchukua wewe. Lakini sikukuchukua kwa nia mbaya. Nia yangu ilikuwa nilipize kisasi. Ila mimi bado nakupenda.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kunifanya mimi kitoweo, si ndio? Nikajua nakuja sehemu salama, kumbe ndo yale yale. Ulikuwa unataka kunifanya msukule wako, si ndio? Kwa hiyo usingetubu leo hii, mimi nisingekuwepo hapa eh? Kwa hiyo ulikuwa unaona mimi kituko.
Pendo, usiseme hivyo. Kama nilivyokuambia, uchawi sasa hivi sina tena. Na nisharudi kwa Mwenyezi Mungu. Huko ulikofika ni mbali sana. Usinichukie mjukuu wangu.
Sikiliza nikwambie, kuanzia leo wewe ndo adui yangu namba moja. Nakuchukia kuliko unavyofikiria.
Pendo. Pendo.
Pendo.
Samani.
Bila samani.
Eti huu mtaa ni mtaa gani?
Huu mtaa unaitwa mtaa wa Masantula.
Masantula.
Yeah.
Ah. Okay. Natamani kufika Bagamoyo.
Hapo nyuma kuna bajaji, unapanda buku, unafika mpaka Bagamoyo.
Ah. Sawa, asante.
Kaka samani, mbona kama huko peku? Na pia na huko nyuma naonekana kama kuna michanga michanga kwenye nywele. Au wewe utakuwa umeiba, umepigwa, umenusurika afu ukakimbia?
Samani, siwezi kukujibu. Ila asante kwa kunielekeza.
Au
Mjukuu wangu Pendo, ulikuwa wapi?
Bibi, mimi niliondoka nyumbani kwa sababu nilikuwa naogopa kutokana na zile tabia zako za kichawi. Ndio maana niliondoka.
Sawa, nashukuru sana mjukuu wangu umerudi nyumbani. Ila naomba unisamehe kwa haya yote nilokufanyia makosa. Naomba unisamehe mjukuu wangu. Ila kingine, na habari njema sana.
Jambo gani tena hilo?
Na habari njema mjukuu wangu. Nikwambie, mimi nishaacha uchawi.
Kweli bibi?
Nishamrudia Mungu wangu. Nimetubu na nimetubu. Nimemjua Subhana wa Ta'ala. Mjukuu wangu, sasa naswali swala tano. Isitoshe na yule msukule nilikuwa namuogesha hapa, nishamponyesha na sasa yuko kwa mume wake. Mimi na uchawi tena?
Jamani bibi yangu, nimefurahi sana. Mimi hili ndio tatizo lilikuwa linanitatiza hapa. Sasa limeondoka. Nimerudi nyumbani bibi. Oh, jamani.
Amina, mjomba wangu kipenzi, kiukweli nimekumisi sana. Sijui hata unarudi lini. Yaani nimekumisi mno. Natamani hata kusikia tena kauli yako, nisikie tena sauti yako kwa mara nyingine. Ila naamini kwa nguvu zako huko uliko, bila shaka unajisikia. Nakupenda sana mjomba wangu, nakupenda mno. Na pale utaporejea tena, nimekuandalia zawadi nzuri sana.
Kimya kimya, hakuna anaye.
Kusema ukweli, ndiye mtoto namshukuru sana. Kanitoa kwenye mzigo mzito. Sasa niko mwepesi. Yaani sasa na swali tu.
Hata mimi pia Mama Msukuma, imebidi tu nitoke katika mambo ya kishirikina, sababu kuna siku nilikutana na yule mtoto, alichonifanya sitakuja kusahau. Na sasa hivi nimerudi kwa Allah. Sio subuhi, sio adhuhuri, sio alasiri, sio magharibi, sio isha. Zote naswali kwa wakati. Yaani sasa hivi mambo ya ushirikina sitaki tena kuyasikia. Yaani sitaki kabisa. Nimerudi kwa Allah.
Tutubu, tutubu kweli kwa sababu tumjue Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tunafanya sio mazuri. Mitaani kote tulikuwa tunaonyesha vidole sisi tu, yaani magwiji wa uchawi. Mimi kuanzia leo shoga yangu.
Na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoka kwenye giza kuingia kwenye mwangaza.
Ni kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe wepesi.
Mtu akirudi kwa Allah sio kwamba anakonda, ndo kwanza anazidi kupata afya. Mimi nashukuru nitapata afya njema na maradhi yote yataniondokea.
Mama, huyu mwanamke ni nani?
Yule ni mchumba wako.
Hello guys, kwa majina naitwa Director Keno ama KENO 4K. Eh bwana, mimi ndo producer series ya mtoto wangu. Na mimi ndo producer series ambayo inaitwa Sikupenda. Eh bwana, series ya mtoto wangu tunaenda kuifunga. Tunaenda kuifunga, tunachia kigongo kipya ambacho kinaitwa Utamuoa. Sijui nani ataolewa. Sijui. Sijui ni huyu, sijui ni huyu, sijui ni wewe. Na pia msisahau kucomment, kulike na kusubscribe kwenye channel yetu ya KENO 4K Media. Burudani kwa wote. Goodbye. Na huyu ndo anaitwa
Na huyu ndo tamuoa.